Mtazamaji, haya yakijiri ni kwamba sherehe zimekuwa zikishuhudiwa katika maeneo tofauti humu nchini kuwaenzi wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa KCPE. Hata hivyo, kuna msichana mmoja kutoka eneo la Kesses ambaye bidii yake iliwafurahisha wengi, kwani alifanya mtihani katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi baada ya kufanyiwa upasuaji, ila bado akafanikiwa kuzoa alama 289. Na hii leo marafiki na familia wamejumuika nyumbani kwao Kesses kuadhimisha siku kuu ya kuzaliwa kwake pamoja na kusherehekea matokeo bora. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana mengi.
Ndivyo hali ilivyokuwa nyumbani kwa kina Melvin baada ya marafiki kujumuika naye kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwake.
Niko na furaha na nashukuru Mungu. Sasa nilikuwa najaza miaka yangu, nilikuwa najaza 14 years leo.
Leo ilikuwa siku yake ya kuzaliwa na tulikuwa tumekuja kusherehekea wote.
Lakini siyo tu sherehe ya kuzaliwa kwake iliyokutanisha hapa. Melvin alikabiliana na changamoto nyingi za kiafya alipokuwa akifanya mtihani.
Niliingia tu class 8 like one week then nikagonjeka kuanzia hiyo mwezi wa 5 mpaka saa hii.
So Melvin alifanya mtihani akiwa mgonjwa akiwa hospitalini, na hii alama ambayo ametoa, sisi kama walimu tunafurahia sana.
Hata hivyo, mazingira hayo hayakumzuia kufuzu katika mtihani wake, japo alikuwa akitarajia alama bora zaidi.
Kama ningejiunga na wanafunzi wengine kule shuleni kuanzia mwezi wa 5, nadhani saa hii ningekuwa 350 huko juu.
Melvin anaugua tatizo ambapo kinga ya mwili inashambulia mishipa ya ubongo, ugonjwa unaofahamika kama Guillain-Barre syndrome. Hali hii iliyoanza mwezi wa 5 mwaka huu imekuwa changamoto kwa familia.
Kwa kununua diaper 10 pieces ni 1000, na hiyo 10 pieces haiwezi kaa kwa muda, maybe umchange tatu kwa siku moja ama nne, na kumpeleka dressing every day inakuwa costly kwa sababu unatafuta gari ikuje mpaka hapo kwa mlango, juu si mtu mwenye ataenda mpaka kwa barabara.
Melvin anatarajia kuwa daktari iwapo azma yake ya kujiunga na shule ya sekondari itatimika na afya yake kuimarika.
Kwa sababu venye nilikuwa huko hospitali kuangalia hali ya kila mtu, ikanipea hiyo motisha ya kuwa daktari na kusaidia watu.
Melvin ni kifungua mimba katika familia ya watoto watano. Gabriel Kudaka, NTV.